Guys, good morning, good afternoon, good evening, and what's up, everybody? I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for coming back to watch today's video. You are amazing and I love you so much. To my returning subscribers, thank you so much for coming back. Thank you so much for the love, for the support. I truly don't take it for granted. To my new subscribers, please feel at home, feel appreciated. This is a home of positivity, and you shall say that giving up is not an option. The woman is seeing on a screen is none other than Victoria Mima. Bandage leo ni refu. That's why unaona najaribu kuvuta hii kitambaa. Mnajua nyinyi huwa siwaamini. Naweza shtukania nipate kichwa yangu ina trend kwa TikTok. Guys, thank you so much for tuning in. Thank you so much for the love, for the support. I don't take it for granted. Mmekuwa mkiniuliza maswali and let me answer it. Na mnajuanga nikifanya video mchana mkiniona hivi vizuri, definitely nimejificha mahali. Most of you people have been asking me, and I've seen even a lot of bloggers posting captions and everything. Watu wamekuwa wakiniuliza, Vicky, mbona hii story ya Pamela imeingiza ndani Omosh na imeingiza ndani Jackie Ogaga? For those that doesn't know, Jackie Ogaga is Tumbili's girlfriend. Jackie Ogaga with Pamela, they have been so close. To some point, they even changed names. They started calling each other my love, my love, my love. I think you've been seeing that. But you see guys, let me tell you the truth. Unajua kuna kitu friend yako akifanya, honestly hata akwe friend yako, at some point you take a step back. But taking a step back doesn't mean that you will not support her. At times, you just taking a step back to actually like, unajua, like uangalie hii maneno itatoka aje. Since Pamela's story emerged online, comments are all over. You can go and see it. Kwa hivyo hauna haja tena ya kuscreenshot title yangu unitumie kwa DM, kwa sababu vitu zingine mmekuwa mkijionea tu. And sana sana kwa Jackie Ogaga, because you see they have been so close. But I've been telling you this thing. Kwa industry msee atakupigia makofi hata kama unafanya kitu mbaya atakwambia. Lakini ukishaharibikiwa, like when the whole world now is paying attention to what you are doing, wote watajitenga. That is not even online wise. Like that is even in life. Si in life pia inakuanga hivyo. Wakati unafanya kitu mbaya unapata people are just cheering you up. Kikishaanza kukuramba kila mtu anakutoroka, by the end of the day unabaki peke yako. Then you see there is this thing, and let me use this video again to tell you guys what, yani to tell you guys what I've been saying here about Omosh. Kuna siku moja niliambia Omosh, bro, wewe ni Obinna's PA. This title you carry, it is super heavy. Yani wewe Omosh, hata tu comment yako mahali, people will take it very seriously. Yani wewe bro, hata tu caption yako, people will take it very very seriously. They are not doing that at kwa sababu anachunguza life yako, no. They are doing that kwa sababu ya position yenye umebeba. Kwa sababu ya position yako. People understand that you are not just Omosh. You are Obinna's PA, meaning if Obinna is not there to make decisions, the ball is in your hand, like you are the one to make those decisions. And that is why guys, and I explained to you the other day nikiwaambia, most of the dramas ikitokea Omosh huanga anakuwa tagged in. And one day again I told him like that, and hata akanikasirikia akaanza kuona maybe mimi ni hater, maybe mimi, but mi sikuwa hater. Ni maneno inafanyika saa hii ni vile nilikuwa nimeiona kitambo. I've seen a lot of people failing online, not because they are not creative, not because they are not educated, just because people fail to build their own, to protect their space. People fail to put their boundaries. People fail to take care of which that belong to them. Because when you understand what it means by taking care of what belongs to you guys, you will now understand the importance of creating boundaries. Like you will just understand. Drama ikitokea kama hii ya Pamela, naenda kuelezea vitu kwa hii video like bila kuogopa, kwa sababu najua nawaambia ukweli. 2 days I asked you guys in my video, nikawauliza where are Pamela's friend, people like Jack, when all this is happening? Because a friend in need is a friend indeed. You can't tell me like we will be friends, we will be buddies, we want to go out, we want to have trips, then kikishaniramba tunaanza kutokana. It doesn't work like that. You see, Ogaga must understand that Pamela ni yule mtu bado anakuwa mentored. And she should offer that in every perspective, even as she supports her. Unajua naogopanga kuongea maneno ya wasee sana sana, kwanza wasee wenye wanafanya kazi kwa Obinna, because niligundua and unajua si mimi naongeanga maneno yao peke yao, si mimi naongeleanga Obinna peke yao. By the way, hata nikuulize kutoka asubuhi, umeona video ngapi zenye zinaongelea Obinna na timu yake kuanzia asubuhi? So umeona videos mingi, but when Vicky speaks, she starts being hounded, she starts being attacked in like you might think like mimi ndio, but vitu nasema like ni vitu tu tunaweza ziona. No, imagine hii story ya Pamela na vile ni mbaya. By the way, it is not good. Ni mbaya and that is the truth. Unajua mimi napenda kuambia ukweli. Hii story ni mbaya. Haifai itokee hata mahali pengine. But people's name are being dragged in. Eh? Unasikia? Kwanza hata jina ya Mnez by the way haitajwi sana sana. But jina ya Omosh iko kwa kila page. And one day I told Omosh, Omosh, when you set boundaries between you and your fans, it doesn't mean that you hate them. It's only that you should protect your name. Lakini ukiwa yule mtu mwenye kila mahali uko, kila mahali wasee watakupata, by the end of the day they will drag your name because they will be like, huyu si unaona anakuanga karibu na yeye. But ladies and gentlemen, why do you think Pamela's story has exposed a lot of people? Not exposed in a negative way. Unajua mtu akisema exposed hamaanishi vitu mbaya peke yake. Si kuna mtu hata anaweza kuexpose to the world in a very positive way. So ukisikianga neno ku exposed, wacha kushinda ku screenshot na kunitumia ati mbona umeandika title exposed. Get to understand that you exposed comes with different meanings regardless ya ni nini unaelezea. Unaweza kuwa exposed in a very positive way and again unaweza kuwa exposed in a very negative way. Why do you think this Pamela's drama has exposed some of Obinna's employees in a very bad way? Some of them. Number one reason, and I think they should now learn this. Juu nimekwanga nikiwaambia wanaona kama Victoria ndiye adui. They must stay away from the fans in the name of ati sisi ni team so and so. They must stay away from some of these people. Mnajua jana niliona, unajua mimi kwa pages za watu wengi kina Senje, mimi sikuangi huko friendly friendly sana. But yesterday someone just sent me that clip yenye she recorded, and I went there and I realized that as per yesterday it was almost surpassing a half a million views. Ile clip yenye Senje alifanya. And I started going through the comments. And 30% of the comments, fans walikuwa na drag to Omosh. Jina yake ilikuwa kila mahali. So inamaanisha history ya Pamela ime drag jina yake like kwa history yake proper. And we cannot run away from the truth. Because that is how it is. That is what you get when you get to associate with people online. By the way, I have a lot of friends and most of them I've just met them here online. But I am very scared. And most of them will tell you, Vicky hata ukimtumia voice anakuandikia tu, ama hata saa zingine ajibu. By the way, kuna zenye nitafungua nisikize alafu ninyamaze tu. Because I'm like, how if nijibu huyu msee na kumbe alikuwa na intention tofauti, nitaambia nini watu? So maswali kama hizo ni vizuri kujiuliza. Kwanza ukishajua ni brands gani una associate nazo. Unajua kuna msee anaweza nitumia hata tuseme voice, then I'll just open it, I'll listen to it keenly, then I'll just keep quiet. I won't even react. Do you think sijasikia kitu ameniambia? Nimesikia. But in life inafanga ujiulize, what if nikijibu? What are they? What, like what if? Hiyo swali ya what if. The second mistake yenye Omosh did, Pamela was committing a lot of mistakes. Hata kwa mtandao. But Omosh as Obinna's PA failed to correct her. And by the end of the day, he was seemed like siding with her. Kuna siku juzi, I think kulikuwa na kadrama kalikuwa ametokea. Then nikaenda kuona Pam amepost na caption ya Kijaluo. So I asked a friend of mine and she translated. Then I was like, I remember I told that friend, unajua vitu kama hizi ndio zinafanyanga Omosh anakuwa trolled kwa hii online. Juu Omosh anaona huyu msee anafanya kitu mbaya. There is something that Pam said, I don't want to repeat it. But watu wa TikTok wanaijua.
Then by the end of the day akaenda kupost picha yake na Omosh mahali. Nikasema, you see, posting this picture is not good. It's not bad. But at this particular time, with all this drama, and fans started feeling like, oh, kumbe hata Omosh hawezi mkataza, anafanya kitu mbaya. And that is why unaonanga kuna kuanga na tumvurutano hapa online, because fans understand like Omosh akatazi hao watu na inafaa ndiye akuwa anawakataza. Kina Ogaga, their work is to mentor this girl, kwa sababu Pam ajui kitu kwa industry, ndiye amekuja. Nyinyi wasema umekuwa kwa industry, you ought to have stood with her, kumwambia hapana, what you are doing is wrong. Kwa sababu when you have good friends around you, kuna vitu zingine huwezi fanya, hata ikuwa ati tuseme ati ni depression imekufikia na imekufikisha mwisho. When you have caring and good friends around you, you can't do it. When you have genuine friends, people that want to see you thrive, ati tuseme umeonja kidogo alafu anakuruhusu uende ufungue kamera. Do you think real friends can accept that? They can't allow you to do that. But in life we are surrounded with hypocrites. In life we end up hating the good people in our life and we love hypocrites. Even your life, by the way, inakuanga hata kando na history ya Pamela and everything. Life inakuanga hivyo. Unapata msee anachukia mtu mwenye anaongea sense, lakini anapenda mtu mwenye unaona tu vizuri huyu anapotea. So in life tuko surrounded with hypocrites in a way that we can't even recognize what other people are saying. And this story has really taught me a lot, that I should even check around my circle. Like, ni nani hawa? Kama leo mkisikia ati Vicky amepotea, amefanya kitu mbaya, ama Vicky amefanya kitu mbaya, najua watu mtaanza kutafuta. When I don't post anything, my friends Gladi, Joanne, Presi, they keep saying, unajua watu wamekuwa wakituuliza Victoria ako wapi. So inamaanisha mimi nikianza kupotea kidogo na si ati nitapotea. Kina Presi watatafutwa, akina unajua kina Hada sana watatafutwa, kina Bebu watatafutwa, kina unajua Gladi watatafutwa, Joanne watatafutwa, watakuwa zile za wewe Vicky ako wapi? I don't know what you think, but this story has truly exposed these people in a way that even hapa mahali nimekaa najiuliza au watafanya nini ndio hii wave iishe. Bye bye guys.